Lakini ujenzi huu wa majengo haya haujaishia tu kwenye majengo ya wizara, pamoja na taasisi nyingine. Na ili kufanya mji uweze kupanuka, taasisi nyingine tumeruhusu kujenga kwenye maeneo mbalimbali. Makao makuu ya jeshi yanajenga nje ya hapa, lakini pia zimamoto nje ya hapa, tume ya uchaguzi, hazina, benki kuu, kama ambavyo mnaona Dodoma. Dodoma itakuwa imetapakaa majengo mengi ya serikali. Ndugu watumishi wa serikali mlioko hapa, mji huu unatakiwa kuwa mji wa teknolojia. Wataalamu wa IT wanaendelea na kuendelea kupeleka mifumo mbalimbali ya teknolojia. Nataka tupate mji wa kidigitali. Kwa hapa makao makuu palipo na wizara ndio itakuwa mji wa kidigitali. Eneo hili watatuambia wataalamu baadaye wamefikia hatua gani kwenye maboresho hayo, lakini nataka niwaambie Watanzania kwamba mji huu utakuwa wa kisasa zaidi kwa sababu pia utaendeshwa kidigitali zaidi. Tunaendelea na kazi hiyo na tunafurahi kwamba mambo yote pesa yake ipo na inalipwa kwa wakati kwa kila anayefanya shughuli hiyo. Na hata taarifa ambazo nimezipata leo nilipokuwa napita kila jengo, swala la fedha hatujakwama. Kuna kuchelewa tu. Sasa kuchelewa kule kwa sababu naibu katibu mkuu yuko hapa Wizara ya Fedha. Hakikisha kwamba wale wote waliomaliza na wameandika certificate wanataka kulipwa, walipwe ili waendelee na kazi. Nataka tukamilishe kwa haraka. Tunaposema haya, kila eneo nilipopita nimekuta mafundi wetu wale wale walioendelea na kazi kule. Nimeendelea kutoa wito kwa wakandarasi kuendelea kuwachukua zaidi wa Tanzania kuja kushiriki kwenye ujenzi, ikiwa ni mahali pao pa kujipatia kipato. Na kila mmoja ameonyesha ameajiri watu wangapi. Idadi ni mzuri. Kama hivyo ndivyo, basi tumejitahidi kupanua wigo wa ajira hii ya ujenzi kupitia mradi wetu mkubwa huu wa bilioni 300.
Kanali Petro Ngata ni mkurugenzi mtendaji wa SUMA JKT. Siku ya leo tumepata bahati ya kutembelewa na Mheshimiwa Waziri Mkuu, na kwa ujumla Mheshimiwa Waziri Mkuu ameridhishwa sana na kazi tunazozifanya hapa katika mji huu wa serikali. Sisi kama SUMA JKT tunatekeleza miradi idadi 9 kwa maana ya majengo ya wizara mbalimbali pamoja na taasisi za serikali. Na kwa kweli katika majengo yote 9 tunayotekeleza SUMA JKT yapo katika hatua nzuri na tunakwenda na wakati kulingana na mkataba ulivyo. Na sisi kama SUMA JKT sasa, kwa kuzingatia maelekezo aliyoyatoa Mheshimiwa Waziri Mkuu katika ziara yake ya siku ya leo, tumejipanga kuhakikisha kwamba tunakamilisha hili jukumu katika muda ambao ameuelekeza Mheshimiwa Waziri Mkuu. Na tuna uhakika huo kwa sababu tuna watendaji wa kutosha na tumejipanga vizuri kuhakikisha kabisa tunatekeleza jukumu hili katika muda huo uliobakia.
Vipi kwa upande wa upatikanaji wa material wakati ujenzi unaendelea?
Hapo awali tulikuwa na changamoto za kupanda kwa bei, lakini kwa sasa hivi changamoto hiyo tumekwisha kuisolve na vifaa vyote tunavinunua kwa ujumla na kutoka kwenye makampuni yanayozalisha vifaa hivyo. Kwa hiyo swala hili tena changamoto hii tumesha isolve na tuna uhakika tutakamilisha mradi wetu kwa wakati na kwa thamani ya fedha ile ambayo tulisaini kwenye mikataba yetu.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii. Kwa huduma kama vile malazi, chakula, vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81.
2626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Afrika Sana, The Atriums. We are here to serve you.